Sehemu ya 9 tuliweza kuikamilisha kwa kuangalia Kanali Odongo alikuwa anatembea na simu yake ikaanza kukoroma kuashiria kwamba kulikuwa kuna mawasiliano au kuna mtandao umeanza kushika. Sasa tuweze kufahamu kwenye simu ile aliweza kuongea na nani au ni nani alikuwa anamtafuta. Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Wakati anatembea hana hili wala lile, akasikia mkoromo kwenye simu yake ya upepo. Hii ilikuwa ni ishara nzuri kwake. Eneo hilo lilikuwa na uwezo wa kunasa mawasiliano, hivyo ikawa imani yake. Alipotazama akapata hakika na tayari kulikuwa na simu inayoingia. Haraka sana akapokea. Nazungumza na nani? Lilikuwa ni swali lake la kwanza. Mtu upande wa pili wa simu hiyo akawa anauliza tu, naongea na Kamanda Roy au Kamanda Odongo? Basi jamaa akajibu na kusema, Kanali Odongo, wewe ni nani? Sauti ya upande wa pili kwenye simu ikajibu na kusema, oh, vema sana mkuu. Yasin Osinga hapa. Nimewasiliana na Meja Renata jana usiku. Tumepanga kuonana mkuu huko. Hakumalizia Osinga. Sauti ya kiongozi wa msafara ikamjia na kumwambia, taratibu Yasini, taratibu kamanda. Osinga akamwambia, nakusikia kiongozi, lakini tambua kuwa hatuna muda. Hapa nataka nikuonyeshe jinsi gani ujasusi unavyofanyika kwa kutumia akili na sio tu hisia kwamba unaweza kufanya fanya. Inawezekana kitu unachokifanya ni sahihi, lakini hakina mantiki kutokana na taratibu ulizowekeana. Hawa watu wanaenda kwa sheria na taratibu walizowekeana, sio njia ambayo unajua wewe. Msikilize Kanali George Odongo anavyomwambia Yasini. Kumbuka Yasini amepiga simu kwa usahihi, lakini je, simu aliona ni sahihi? Sikiliza, anamwambia hivi: tunazo redio mbili kamanda. Tuna redio mbili tu za mawasiliano. Moja ninayo mimi, nyingine anayo Renata. Wewe umepata wapi simu ya mawasiliano? Hii ilikuwa ni kauli ya Chita. Kama Meja Renata hakuwa makini, lakini kwa huyu kiongozi wa msafara alikuwa makini. Huyu alikuwa makini mno na alijua kama yeye atafanya makosa ama uzembe wote anaweza kuharibu kazi nzima. Yasini hakulijua hilo. Yasini akajitetea na kusema kwamba nimeona lazima nifanye hivi mkuu, baada ya kupoteana na kutokuonana hadi sasa ni siku ya 5 sasa mkuu, hivyo lazima niwe na mashaka. Redio hii nimeipora kwa adui niliyemuua na kutafuta mawasiliano yenu. Nimefurahi sana kusikia sauti yako kama. Msikilizaji, wanasema once a leader is always a leader. Mara moja ukiwa kiongozi ni wakati wote kiongozi. Once a soldier is always a soldier. Ukiwa mwanajeshi mara ya kwanza basi ni mwanajeshi mara zote. Kanali Odongo akasema hivi, Yasin, aliita akimkata kauli Yasin. Tena aliita kwa ukali mno. Dhahiri alionekana kuchukizwa na tukio hilo. Yasin akajibu, mkuu. Odongo akamuuliza, unajua umefanya makosa? Yasin akamwambia lakini. Hakumalizia lakini. Akamwambia hakuna cha lakini Osinga. Nataka majibu uniambie. Unajua kuwa umefanya makosa? Yasini hakujibu kwa haraka. Kimya chake kikamfanya George kuweza kuendelea. Akamwambia, kabla hatujaianza hiyo operation tulikubaliana kuwa makini na kuyaepuka makosa yote ambayo yanaweza kutusababishia hatari. Hili ni moja la kosa baya sana Yasini ambalo linaweza kutugharimu sisi sote kama tutaendelea kulifanya. Una uhakika gani na usalama wa simu unaitumia? Kama inafuatiliwa je? Yasini akamjibu na kumwambia, nimekupata mkuu, basi ngoja niiteketeze. Kamanda akamwambia, sasa hivi Yasini. Yasini akamsema kop, hakumalizia kusema pi. Simu Ilisikika sauti ya maumivu kutoka kwa mtu aliyekuwa akiongea naye. Naam, ilikuwa ni sauti ya Kanali George Odongo, ilikuwa imepata maumivu. Kanali George Odongo akiwa amejiandaa kurudisha simu yake ya upepo mahala alipohifadhi, alishambuliwa. Huenda haukuwa uongo. Bila shaka simu zote za maadui zao zilikuwa zikifuatiliwa kwa karibu sana, na tayari walishaandaliwa watu maalum ambao walikuwa wakikaa nyuma ya kundi linalomfuatilia adui yao husika. Mtu huyo anakuwa umbali wa mita 150 kutoka kundi la wenzao lilipo. Yeye hakuwekwa kwa ajili ya kusaidia kushambulia, la, amewekwa maalum kwa ajili ya kufanya umaliziaji ikiwa wenzake wameshambuliwa au kuzidiwa kabisa nguvu. Si hivyo tu, pia waliandaliwa kupokea simu ya ushambuliaji wa dharura, maana mara baada ya kupokea muunganiko wa mawasiliano ya dharura kutoka kwenye redio zao, ikitokea mmoja wa maadui zao akitumia kwa bahati mbaya simu zao ama kwa kukusudia. Lazima itakushangaza hii. Pale nyuma nilikuambia kwamba kuwa makini uone ujasusi unavyofanyika na masuala ya kigaidi yanavyofanyika. Sasa tuendelee na story. Lazima hii itakushangaza, lakini wapaswa kujua kwamba watu hawa wamejipanga kwa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo kitendo cha Yasin kuwasiliana na Odongo kiliwatambulisha watu hao waliokuwa wakifuatilia mawasiliano ya simu. Haraka waliwasiliana na mtu ambaye alitakiwa kufanikiwa kuweza kumfikia Odongo. Msikilizaji, ni huzuni, risasi ilimpiga ubavuni Kanali George Odongo, akapiga kelele kali huku akijirusha na kujibiringisha akajiweka nyuma ya mti. Maumivu makali yalimtambaa huku damu nyingi zikimtoka. Alikuwa akihema kwa mkupuo ya kuhesabika huku ute mzito ukimtoka kinywani. Shambulio lile lilikuwa baya mno kwake. Ingawa alikuwa kwenye maumivu makali, lakini hakutaka kuzembea, kwani uzembe ungeweza kukita kifo na kufanikiwa kumkuta papo hapo. Alichungulia kwa chati akamwona adui yake akija eneo hilo huku akiwa amejivika umakini wa hali ya juu. Kanali George Odongo alivua begi lake haraka haraka akalitupia upande wa kulia huku yeye akibiringika upande wa kushoto, jicho lake la shabaha likiwa kwa adui. Hakutaka kuyasikilizia maumivu kwa wakati huo, badala yake alipanga kupambana kiume kwa hatua zile zilizoeleweka kama ni za mwisho wa uhai wake ama la. Wakati adui anaruhusu risasi kulielekea begi, Kamanda Odongo anaruhusu risasi kuelekea kichwa cha adui. Papo hapo adui alitupwa nyuma akiwa hana uhai. Odongo akajivuta taratibu hadi kwenye mwili wa mtu huyo akaupapasa. Wakati huu alifanikiwa kupata simu ndogo inayoonekana kuwa na uwezo mkubwa sana. Hata kabla hajafanya lolote, simu ile ikaita. Haraka Odongo akipokea. Mudi, umefanikiwa kumlaza maiti huyo jamaa msumbufu? Mtu wa simuni aliongea, ingawa haikuwa sauti nzito sana, lakini ilikuwa ni yenye mamlaka. Huku akigugumia maumivu makali, Odongo akajibu, ni bahati mbaya sana, amekosa shabaha. Risasi yangu imetengeneza njia kichwani mwake. Kimya kikachukua nafasi, kilichosikika ni pumzi nyingi zikishuka. Shit, mwanaharamu wewe, alisema mtu huyo kwenye simu, kisha akanyamaza. Hakunyamaza kwa muda mrefu, akasema tena, nitakuua kwa kifo kibaya sana, nakwambia wewe na wenzako wote hamtabakia salama. Kanali George Odongo Chita akamwambia, mbwa wa Fred Jedefo, unajisikiaje? Kisha akakumbwa na kikohozi kikavu. Maumivu makali ya shambulio baya la risasi mwilini mwake lilimzalishia hofu ambayo ilimwogopesha mno. Akaendelea, mwambie mumeo Jedefo, kifo chake kipo mikononi mwangu na mwapia. Wanaweza kupona wenzake, lakini yeye ataangamia kwenye ardhi hii hii ya Goma. Sauti ya kwenye simu ikajibu kwa kebehi, ndivyo unavyojidanganya sio? Kanali George Odongo naye akamjibu na kumwambia, unahisi najidanganya wakati wa puuzi wako nazidi kupukutisha huku nikikukaribia? Hili halikutishi? Yule jamaa kwenye simu akajibu, ah, fuck. Alighadhabika. Bwana huyo alitambuliwa kwa dharau kama mbwa wa Freddy Jedefo.
Tangu hapo ile simu mkononi mwa Kanali George Odongo haikuwa tena na uhai, ilizima ikafa kabisa. Hawa watu hawafanyi mambo yao kwa kubahatisha. Hata hivyo, kila alichoambiwa aliona kama kina ukweli. Kitendo cha mtu wake anayemwamini na kumtumainia kuuawa halikuwa jambo la kubeza. Aliogopa mno, ingawa alikaza kisabuni. Nitakuwa mimi mwenyewe mpuzi wewe. Nitakuwa kabla hujafika kwa Brother Jennifer. Alijipa matumaini Lucas Alivenda. Sura yake ilikuwa nyekundu kwa hasira. Vistari vilijichora kwenye mashavu yake kwa kitendo cha kuuma meno yake kilidhihirisha kuwa ni namna gani alikuwa amechukia. Muda wote jicho lake moja la kushoto lilikuwa likifumba na kufumbua. Alighadhabika mno. Twende kwa Silent Killer. Michakacho ya kiumbe kilichovamia mapumziko yake ndicho kilichomtoa kwenye usingizi wa muda mfupi. SK alianza kufungua macho kisha akayazungusha akiwa bado amejituliza chini ya shina la mti huo uliompa lepe dogo la usingizi. Alipoyatupa macho yake mahali palipo na moto, alishtuka. Kulikuwa na pandikizi moja la jitu. Jitu hilo lilivaa nguo ngumu zenye mifuko mingi chini na juu, viatu vya ngozi vya kijeshi, huku likiwa limeshikilia mtuto bunduki mkononi mwake. Jitu hili lilikuwa likiangaza sehemu yote ile iliyozungukwa na moto uliokokwa na Meja SK. Alichunguza mno jitu lile. Meja SK alichukizwa mno na jitu lile. Alichoka na alihitaji muda wa kupumzisha mwili wake, lakini hata hivyo alikuwa hajamaliza hata dakika mbili jitu lile likatokea. Jitu hilo lilionekana kushiba misuli. Lilitutumka kuonesha kwamba mazoezi makali ya kila siku yalikuwa yanafanya kazi vizuri katika mwili wake. Aliendelea kujituliza akiona jitu hilo likiyazungusha macho yake ya kutisha kila upande. Punde aliliona jitu hilo likitoa simu yake na kuiweka sikioni. Alionekana akiongea na mtu kwa muda mfupi, huku bado akiendelea kuyazungusha macho yake huku na huko. SK Silent Killer alikikamata kisu chake cha kijasusi mkononi akikitazama kwa kitambo kifupi, kisha akasimama akilielekea hilo jitu. Mwendo wake wa minyato huku akijificha nyuma ya miti ulimfikisha nyuma ya jitu hilo la kutisha. Lilikuwa ni jitu kweli kweli, kwani hata upumuaji wake ulikuwa nguvu sana kiasi kwamba SK alifanikiwa kuzisikia pumzi za jamaa huyo zinavyotoka puani mwake. Yeye alidhani ni upumuaji wa nguvu tu wa jitu hilo, lakini hakujua kama jitu hilo lilikuwa na uwezo kutambua harufu ya binadamu, na hapo tayari alishagundua uwepo wa SK. SK alitaka kufanya shambulio la ghafla, nalo ni kuliwahi jitu hilo kwa nyuma na kulichoma visu vingi kwenye mbavu. Kweli alilikabili, akalichoma kisu cha kwanza cha mbavu, hasa ubavu wa kushoto, lakini alipotaka kuendelea, jitu lile likawahi kugeuka huku likipiga kelele kali za maumivu. Alijishika ubavuni sehemu iliyojeruhiwa, akajipangusa, akatazama, akaona damu, lakini hakujali. Alikuwa kama mtu aliyechomwa na mwiba wa mbigiri. Aliunguruma kwa nguvu na kuitunisha misuli yake. Alivurumisha konde moja, akalikwepa SK, lakini hakuweza kwenda mbali na jitu hilo. Jitu hilo lilitumia nguvu nyingi kukabiliana na SK. Lilimkamata SK na kumrusha hata akampiga kwenye mti. Maumivu makali yalimtambaa mwanadada huyo. Hata hivyo hakuyapa muda kuyasikilizia. Ilikuwa ni ngumu sana kukabiliana na jitu hilo. Kila mbinu alitumia ilikuwa ikigonga mwamba. Wakati huu tayari kisu kilishatupwa mbali na kamwe asingeweza kukabiliana naye kwa mikono mitupu. Ilikuwa ni lazima kutumia akili nyingi na kuendana nalo. Si kwamba alitakiwa tu kutumia mbinu kulikwepa na kulishambulia, bali alitakiwa kushtukiza wakati anashambulia. Hata hivyo alikuwa kama anayepiga mti. Jitu hilo lilikomaa mno. Maskini Silent Killer. Jitu lile lilimfuata SK kwa kasi kwa lengo la kutaka kumkumbatia. SK akabonyea akalipita bavuni. Hapo hapo alidandia mti kwa miguu yake na akafanikiwa kulitandika teke zito la kichwa upande wa nyuma. Ah! Lilipiga yowe jitu hilo likajipuputa mithili ya sokwe kwenye mvua. Sasa liliongeza hasira. SK naye alinogewa na ule mchezo. Akitaka kukumbatiwa analikwepa na kulipiga pigo baya la maumivu makali. Wakati huu alishtukiwa janja yake. Jitu hilo lilimfuata kwa lengo la kutaka kumkumbatia kama ada.
Meja Renata akalikwepa, kisha kama ada akadandia kwenye mti karibu akijizungusha kwa sarakasi kwa lengo la kutoa adhabu. Jitu lile likawahi kugeuka, kisha kwa haraka akamwahi SK na hapo juu juu akamtandika makofi makali ya uso. SK alilia kama mtoto mdogo, alidondoka vibaya kwa umbali wa hatua 5 mbele ya jitu hilo. Kofi lile alilopigwa lilimletea hali ya kizunguzungu, huku machoni akiona nyota nyota zikiwa zinazunguka. Kichefuchefu kikali kilimvamia, lakini hakutapika. Pigo moja tu ni vile. Je, kama akitandikwa sehemu mbaya? Haki vile angeweza kufa papo hapo. Hali kwake ilikuwa mbaya. Kila alivyojitahidi kusimama alishindwa na kubakia akipepesuka mithili ya mlevi alizidiwa na kilevi kiasi kwamba jitu hilo likawahi kumfikia. Halikuzungumza, liliunguruma kama dume la simba lenye wivu. Lilimpandia SK kwa juu likamkaba kooni huku likimtazama kwa macho ya matamanio, wakati mkono wake mmoja ukiwa umekaba shingoni, mkono wake mwingine ulikuwa ukiyatomasa matiti ya mwanadada huyo. Haikuwa rahisi kuweza kufurukuta, wala haikuwa rahisi kwa mikono yake kuweza kuitoa maungoni mwake mikono ya jitu hilo lenye nguvu. Hata alipolia sauti yake haikufika popote pale. Jitu hilo lilizidi kumkaba huku likiendelea kumchezea maungo yake kidhalili. Renata aliamini kabisa kama atashindwa kujisaidia, basi kinachofuata ni kubakwa kikatili na jitu hilo lenye nguvu za ajabu, kisha kuuawa kwa kifo asichokipenda. Hakuwa na namna, alibakia kimya akilishuhudia jitu hilo likiendelea na utalii mwilini mwake. Alipoona kwamba jitu hilo lilijishughulisha zaidi na maungo yake, akaanza kuihangaisha mikono yake na kutafuta kitu chochote ambacho kitakuwa msaada kwake. Silent Killer alipapasa kwa muda mrefu bila mafanikio, huku akizihisi pumzi zake zikitaka kumkimbia. Aliona jiwe, lakini kila alivyokuwa akitaka kuliweka himayani mwake alishindwa na kuzidi kulisogeza mbali na vidole vyake, lakini Mungu si Athumani. Katika tafuta yake ya hapa na pale, huku akiwa ameikaza misuli yake ya shingo katika namna ya kujisaidia mikono ya jitu lile isiliumize koo lake, akafanikiwa. Mkono wake wa kulia ulifanikiwa kupata kipande cha mti, kilikuwa ni kibanzi. Alikiandaa haraka sana na kukiweka vyema mkononi mwake. Kwa nguvu zake za mwisho alikichoma kile kibanzi kwenye jicho la lile jitu kwa upande wa jicho la kulia. Jitu lilitoa sauti kali na mbaya ambayo Silent Killer hakutegemea kama ipo siku angekuja kumsikia binadamu akitoka na sauti kama hiyo. Lakini kitu cha kushangaza, jitu hilo lenye roho mbaya halikunyanyuka vivi hivi, lilimnyanyua SK na kisha likamtupa mbali kwa hasira. SK alitapatapa huku akihema kwa tabu, akizitafuta pumzi zake zilizokuwa tayari kumtoka. Wakati akihangaika kuzipata pumzi zake kwa ufasaha, alikuwa akiliona jitu lile likiwa linazunguka huku na kule, damu nyingi zikimtoka jichoni. Kile kibanzi hakukichomoa, hivyo kumfanya kuwa na mwonekano mbaya zaidi. Baada ya kuhangaika kote, lile jitu lilitulia huku likimtazama SK kwa ghadhabu. Lakini SK naye alikuwa tayari amekwisha simama mkononi mwake akiona kile kisu ambacho alikiokota hatua moja kutokea pale alipotupwa. Safari hii moyoni mwake akidhamiria kuua kabisa na si kuremba kama awali, kwani alishaona madhara ya jitu hilo. Jitu lile lilimfuata SK kwa kasi, SK akiwa amesimama vile vile akilisubiri. Jitu lile lilipomfikia alikitembeza kisu chake kwa kasi ya ajabu mwilini mwake kiasi kwamba kama ungetakiwa kuelezea isingelikuwa rahisi hata kidogo. Baada ya tembeza ile ya kisu, akasimama nyuma ya jitu hilo huku ncha ya kisu chake cha kijasusi ikidondosha michirizi membamba ya damu. Jitu hilo halikuwa na utulivu katika kusimama, lilikuwa likitetemeka mithili ya jengo bovu lililokumbwa na tetemeko la ardhi. Lilikuwa likitetemeka kwa nguvu na mwishowe likadondoka kwa kishindo mithili ya mbuyu mkubwa uliopigwa shoka ya mwisho. Kila sehemu ya maungio ya jitu hilo ilikuwa ikivuja damu. Lilitapatapa hapo chini huku mkono wake mmoja ukiwa umekamata shingo yake iliyokuwa ikitoa mabonge mabonge makubwa ya damu mithili ya chemchemi ya maji. Punde simu ya jitu lile ikaita. SK Silent Killer alisogelea jitu hilo kisha akakaa pembeni yake, akatafuta simu, akafuta damu ya kisu chake, Akakirudisha mafichoni na kuitoa simu akipokea. Sehemu moja ndani ya gari moja ya kijeshi iliyoweka makazi ndani ya msitu mkubwa wa Goma, kulikuwa na watu watatu. Watu hawa walikaa kwa kutazama eneo la abiria la gari hili, huku watu wawili wakiwa wamepakata kompyuta zao mpakato ambazo ziliunganishwa na waya zilizotoka kwenye kifaa cha mawasiliano kilichokamatwa na mtu mmoja. Mtu huyo aliyekamata kifaa cha mawasiliano alikuwa ni yule mzungu wa nchini Ubelgiji, bwana aliyetambuliwa kwa dharau na Kanali George Odongo, akiitwa mbwa wa Freddy Jedefo. Mtu huyo alikuwa akifahamika kwa jina la Lucas Alvenda. Mtu pekee alikuwa akiaminiwa na bwana Freddy Jedefo, ambaye ndiye aliyekuwa akipanga vikosi vyote vya kuwasaka kina Roy. Watu hawa ndio waliokuwa wakifuatilia mawasiliano ya watu wale maalum ambao walikuwa na kazi maalum kwa kila mtu waliyekuwa wakimfuatilia. Mtu ambaye hakufuatiliwa na watu hao ni Kamanda Yasini, ambaye yeye kwa uzoefu wake wa kuijua misitu mingi ya DR Congo alifanikiwa kuwatoroka tangu mwanzoni mwa mfukuzano ule. Haikujulikana kama walimuua au waliamua kumpuuzia kwa sababu Yasini walimjua sana. Kwa maana hiyo ni watu watatu tu ndio walikuwa kwenye hatari zaidi. Baada ya kutoka kumpoteza mtu wao mmoja aliyeuawa na Kanali Udongo, sasa mtu aliyekuwa akimfuatilia alikuwa ni lile jitu kubwa la kutisha. Mara ya mwisho alimpigia muda mfupi tu na liliwaambia kwamba mahali alipo tayari ameshanusa harufu ya adui na anaamini haiko mbali. Katika watu ambao waliwaamini kwenye kuua lilikuwa ni hilo jitu la kutisha. Kwa nini waliliamini? Jitu lile lilikuwa likiishi kwa aina yake. Lilikuwa lina maisha yake kabisa. Liliishi kama mbwa, alifugwa kama mbwa, alipewa mafunzo ya ajabu. Miongoni mwa mafunzo hayo ya ajabu ni kuzitambua harufu za watu na vitu. Miongoni mwa mafunzo ya ajabu ni kuzitambua harufu tofauti tofauti za watu, hivyo lilikuwa mahiri mno. Licha ya hayo lakini pia lilikuwa na nguvu za ajabu lisiloweza kuhisi maumivu kirahisi kutokana na sindano za dawa maalumu alizokuwa akichomwa kila baada ya muda fulani. Jitu hili liliitwa The Killer, au kwa jina lingine la Kiswahili kibovu cha DR Congo waliliita Mutu Mubaya. Simu ya Mutu Mubaya iliita muda mrefu pasipo kupokelewa. Moja kwa moja Lucas na wenzie wakajua jitu hilo lilikuwa mapambanoni. Hivyo walisubiri kwa dakika moja nyingine ili wapige tena. Walipoipiga kwa mara hii iliita, lakini iliita kwa muda mfupi kabla ya kupokelewa. Kwa pupa Lucas Alvenda aliita, Mutu Mubaya. Kimya. Akaita tena, Mutu Mubaya, the killer. Hakuna alichosikia. Akanyamaza, akaweka utulivu. Hapa sasa alichanganyikiwa. Alisikia sauti ya mkoromo mbaya ambao ni wazi ulitoka kwa kile kiumbe ambacho kilikuwa na hali mbaya, ambapo kilikuwa kimebakisha muda mfupi tu kuvuta pumzi. Kiumbe ambacho kiko mbioni kutokwa na uhai. Kilichofuatia baada ya mkoromo huo ilikuwa ni sauti ya mwanamke anayeongea kwa utulivu. Mmeharibu watu wangapi akili ili kuwafanya kuwa silaha zenu? Lucas akaita, we malaya. Silent Killer akamwambia, naomba Mungu tuonane siku moja ili ujue mimi ni nani na pia ujue malaya ni nani baina yangu na wewe. Aliongea kwa utulivu Silent Killer. Lucas akakata simu kwa ghadhabu. Muda mfupi mbele, kile kifaa cha mawasiliano kilichopo mkononi mwa Silent Killer kikazima. Silent Killer hakutaka kubakia eneo lile kwa sababu alihofia usalama wake. Aliondoka kwa mwendo wa kuchechemea kutokana na kashikashi ngumu aliyokutana nayo. Kwa namna ambavyo mwili wake ulimuuma, alipata tabu hata ya kushuka kwenye ule mteremko ama kupanda milima. Miguu yake ilikosa nguvu huku akivuja damu kwa baadhi ya sehemu za mwili wake. Alichoka mno. Wakati akiwa anateremka kijimteremko kidogo ili elekee sehemu yenye mawe makubwa apate kujificha, akajikwaa na kudondoka. Alibiringika kama gogo ama gurudumu hadi alipofika kwenye eneo lenye usawa. Kudadadeki, alilalama kwa maumivu SK alipokuwa akijinyanyua taratibu. Begi lake aliliona zito kiasi kwamba lilimwelemea na kutaka kumdondosha tena. Kabla hata hajasimama sawa, alishtushwa na kitu fulani.
Vilikuwa ni viatu vya kijeshi, pia moja ikiwa vimevuliwa na kuwekwa kwa usawa mithili ya vilivyowekwa juani. Moyo wake ulimwenda mbio, akikata kabisa tamaa ya kuwa huru. Alijitahidi kupumbaza akili yake imwambie kwamba vile viatu viliachwa na waasi wakati wakiyahama hayo makazi. Kwa akili ya kawaida lisingewezekana. Hivi viatu ni vya nani? Kwa nini viko hapa? Je, ni waasi kweli au ni kuna mtu tu ameamua kujipumzisha? Kwa nini bado ni vibichi? Usikose sehemu inayofuata.
Nakomi moto mpona bango.